Kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imeitaka serikali kubadilisha sheria zote zinazokinzana juu ya ndoa za utotoni nchini, ambapo wamependekeza kuwa ipatikane sheria moja itakayoainisha umri wa msichana kuolewa uwe ni miaka 18. Wajumbe wa kamati hiyo wametoa maoni yao Dodoma, kama anavyotueleza Estabela Malisa.
Hayo yamebainishwa katika semina ya wabunge wa kamati ya bunge ya kudumu ya katiba na sheria iliyoandaliwa na mtandao wa kupinga ndoa za utotoni Tanzania, ambapo kuna athari mbalimbali zikiwemo za kielimu ambazo wamezibaini kwa mtoto wa kike kuolewa mapema.
Lakini nadhani sehemu kubwa hii inategemea ni utamaduni, wanatokana na utamaduni gani na pia wanatokana na imani gani.
Niseme tu ni pamoja na utayari wetu kwanza, kama wabunge na utayari pia wa serikali pia kukubali.
Sio kwamba mtoto awe na wito aolewe au kuwepo dini, ni namna ya haki. Je, katika umri mdogo mtoto anatendewa haki yake, hatendewi? Hilo ndio la muhimu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati hiyo Mohamed Mchengerwa amesema kuna kila sababu ya kuwashirikisha Watanzania katika hilo, huku mwanasheria wa mtandao huo Gertrude Dyabene akafafanua athari hizo.
Sio tu wabunge sisi peke yetu, bali imehusisha kila Mtanzania. Pengine ifike wakati sasa kama serikali, kwa kuwa tunataka tuwe civilized wa Tanzania, basi ione uwezekano wa kufanya referendum ili kuja kumfikia kila Mtanzania aweze kutoa maoni yake kwenye jambo hili.
Kinavunja haki ya msingi ya yule mtoto, kwa sababu yeye hana haki ya kuamua. Yeye kama yeye hana haki ya kuamua kwamba mimi nataka kuolewa katika huo umri. Anashindwa kufuata ndoto zake, anashindwa kusoma, lakini pia tunamfanya mtoto anakuwa analelewa katika jamii ambayo inamwandaa tu katika kuolewa na kushindwa kufanya vitu vingine vya msingi.
Semina hiyo imeelezwa imekuja kusaidia wabunge waweze kuisimamia serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria na mwanasheria mkuu wa serikali ilete bungeni muswada utakaosaidia kubadilisha sheria hizo kandamizi kwa wasichana ikiwemo ya mwaka 1971. Estabela Malisa, Azam News, Dodoma.